Pili, nataka tuiahidi serikali tutafanya kazi kwa kufuata ushauri wa serikali 100%, hatua kwa hatua. Pale ambapo itabidi twende baraza la michezo tutakwenda, twende FCC tutakwenda, twende kwa msajili tutakwenda. Kwa hiyo tunaahidi kwamba tutashirikiana na miongozo yote ya serikali, definitely kwa kufuata katiba ya nini? Katiba ya nchi. Katiba ya nchi itakuwa ndio msingi, yale mengine yote tutafuata maelekezo ya serikali kama ambavyo tutashauriwa. Kwa hiyo tutajaribu kwenda sambamba na miongozo na katiba ya nchi pamoja na miongozo ya taasisi zake au serikali yenyewe kama ilivyo. Na tukishakamilisha lile, tuna imani sasa hatua ya mwisho itakuwa ni kuitisha mkutano mkuu wa wanachama. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru wapenzi wote na wanachama wa Yanga, wamekuwa ni wavumilivu. Sisi kikatiba ilikuwa tufanye mkutano mwezi wa 5 wa 6 baada ya kumaliza ule mwaka wetu wa kwanza, lakini kwa sababu tulikuwa na shughuli hii kubwa tulioelimisha wakawa wameelewa. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwashukuru kwanza kutuvumilia. Tumevuka muda ule wa kufanya mkutano mkuu, lakini kwa lengo zuri, na kwa sababu walielewa, basi niwaambie tu watusaidie kuwavumilia muda mdogo uliobakia huu. Baada ya utaratibu huu ambao nimeuzungumzia, ambao utakuwa ni wa uwazi na shirikishi, tutaitisha mkutano mkuu wa mwaka. Pale sasa kutakuwa na zile ajenda za kawaida za kila mkutano mkuu, alafu itafuatiwa na ajenda nyingine mbili ndogo, moja ya mapendekezo ya muundo pendekezo na ile ambayo ya katiba mpya pendekezo. Nadhani nimeonyesha roadmap, tunaonyesha tunaelekea wapi. Kwa hiyo kikubwa tunawashukuru na tuna imani kwamba tutakwenda kwenye uelekeo sahihi, na kama tutapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa wanachama na wapenzi, tutafanya kazi vizuri. Na mwisho tutakuwa na bado tutaendelea kuyahusisha makundi mbalimbali, hawa ambao wako mgongoni kwetu na wale ambao hawapo, kwa sababu tuweze kufanya kazi na watu 20 tu. Na imani Yanga ina wasomi wengi, Yanga ina wasomi wa kila taaluma, Yanga ina wazee wengi ambao wana ushauri. Kwa hiyo katika zile wiki tatu, na sisi hapa kama kamati ya utendaji na zile kamati mbili tutazishauri ziendelee kupata ushauri, kupata maoni ya watu mbalimbali wenye uelewa tofauti, wenye uzoefu tofauti, ili twende kwenye mstari ambao umenyoka. Baada ya kusema hayo, nitaomba sasa nimkabidhi ripoti Senzo ambaye atakuwa ndio msomi wetu mkuu wa kuelekea huko, ili sasa kazi ianze. Yeah.
Please, please. Go to the
Okay. Sasa nitamwomba Senzo na yeye aongee kidogo kwa niaba ya yeye na timu yake. Sasa watatupeleka wapi? Just come here.